Kwanza sasa hivi kufanya Miss Tanga 2023, lakini tunaahidi kuwa na tuna confidence ya kwamba mimi Tanga ni nyumbani na mimi nilishakuwa mrembo wa Tanga, nadhani hata Chuchu alikuwa mrembo wa Tanga. Ni kurudisha heshima nyumbani na kurudisha asante nyumbani. Watu wa Tanga wako very excited kwamba finally Victoria ameshika kuendesha shindano la Miss Tanga. Kwa hiyo wana expect kitu tofauti na ndio plani yetu mwaka huu. Ukiongelea mrembo wa Miss Tanga mwaka huu, tunataka kumshika aweze kutangaza bendera ya Tanga haswa kupitia tourism ya Tanga, kwa sababu tuna vivutio vingi sana Tanga. Kwa hiyo tutafanya vitu vingi, tuna plan kubwa ambayo tutamshika Miss Tanga sio tu siku ya taji alafu tumalizane pale, na pia kumnoa ili kwenda kufanya vizuri katika mashindano ya Miss Tanzania, kwa sababu hilo ndio lengo. Ukiondoa, lazima tukitoka Tanga twende Miss Tanzania na atuwakilishe vizuri. Kwa hiyo mwaka huu Tanga kutakuwa hakupoi. Tunaangalia vigezo ambavyo kuanzia umri, tutaangalia confidence ya mrembo, elimu yake, of course awe ni mzaliwa na mkazi wa Tanga. Tutaanza kukaa na warembo wetu kuwanoa as soon as possible, kuhakikisha tunawapa nondo zote zinazotakiwa. Tutawajua warembo wetu nani anakosa kitu fulani, kwa sababu watu wanakuwa tofauti. Utamkuta huyu mzuri ana akili, lakini kuna vitu atakuwa ana miss. Kwa hiyo sisi kama timu tumejiandaa kuwanoa vizuri, lakini vigezo ni kama hivyo: urefu, elimu, confidence na jinsi gani anaweza kuongea na hadhara na vitu kama hivyo. Yes. Na kwenye zawadi mpaka sasa hivi tumeweka itakuwa ni pesa taslim, mshindi wa kwanza mpaka wa tano, na pia ambao hawatafika kwenye top 5, kila mmoja ataondoka na hela ambayo itakuwa kama kifutujia jasho. Yes.